Na mkuu wa wilaya ya Muheza Mhandisi Mwanaasha Tumbo amewataka wananchi wilayani humo kutoa ushirikiano kwa serikali ili kuwafichua wanaojihusisha na uuzaji, usambazaji pamoja na utumiaji wa dawa za kulevya.
Wito huo ameutoa wakati akihutubia wananchi katika hafla ya uzinduzi wa visima viwili vya maji katika kata ya Bwembwera na kijiji cha Kwakifua wilayani Muheza. Amesema vita dhidi ya dawa za kulevya itafanikiwa endapo wananchi watashiriki na kutoa taarifa ya kuwafichua wahalifu, na kwamba endapo jirani yako atabainika kujihusisha na wewe ukashindwa kutoa taarifa, utakuwa umeshiriki katika kutenda kosa hilo.
Vyombo vya dola vikienda kumkamata mtu kwenye nyumba akiwa ana madawa ya kulevya, na kwenye nyumba ile yupo mwingine ambaye hakutoa taarifa, na yeye atachukuliwa. Kwa hiyo tupeni ushirikiano, toa taarifa. Ukitoa taarifa utakuwa umesalimika, lakini ukikaa kimya, vyombo vya dola vikajua, wote mlioko jirani na nyinyi, ina maana mna manufaa na kitu hicho.
Akizungumza katika uzinduzi huo, mbunge wa jimbo la Muheza Balozi Adadi Rajabu amesema kukamilika kwa mradi huo umefikisha idadi ya visima 18 katika kipindi cha mwaka mmoja na kupunguza kero ya maji kwa wananchi.
Sasa bahati nyingine mlionayo ni kwamba tuna mpango wa kuchimba na tumeshachimba. Awamu ya kwanza tumechimba visima 15 kwenye vijiji na vitongoji, na hii awamu ya pili tunachimba visima 10. Kisima chenu hichi ni cha 17 kuchimbwa, lakini katika ile awamu ya kwanza tulivyochimba visima 15, visima vitatu vilikosa maji.
Balozi Adadi ameongeza kuwa pamoja na uchimbaji wa visima hivyo, serikali imetoa shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi mkubwa wa kuchukua maji kutoka Pongwe wilayani Tanga hadi wilaya ya Muheza. Miradi hiyo miwili imegharimu kiasi cha shilingi milioni 25.3. Nikiripoti kutoka wilayani Muheza ni Hasani Hashim wa Channel 10.